Naitwa Eliniko MKOLA, ni mfanyabiashara hapa mjini. Nimeona angalau kama hivyo mmekuja kuniuliza nitoe ufafanuzi kuhusu juu ya hizi tuhuma ambazo zimekuwa zikipita kwa vyombo vya habari kwamba mimi nimetishiwa kumuua mkurugenzi wa halmashauri ya Mbozi Godigodi. Si kweli. Nakumbuka tarehe 2 mwezi wa 3 tulikutana pale kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, tulikuwa tunazungumza, mimi nazungumzia deni langu la halmashauri. Kwa kweli baada ya pale tuliishia kwamba hilo tatizo libaki pale, mkuu wa mkoa analichunguza. Of course yalikuwepo mazungumzo, mimi nilijaribu kueleza jinsi ambavyo nimeathirika kutokana na hizo hela kuto kulipwa kwa muda mrefu sana. Nitawaeleza hapo baadaye. Kwa hiyo ni vizuri ieleweke kabisa kwamba isingekuwa rahisi mimi mbele ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa nimtishie mtu kumuua. Hiyo ni jambo ambalo ni haliwezekani, na nikabaki salama. Haiwezekani. Na nia hiyo ya kutaka kumuua mtu huwezi kumfuata mbele ya vyombo vya dola alafu naambia nitakuua. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa maana ni uongo, ni uongo mkubwa, lakini mambo haya ya tuhuma yana utaratibu wake. Kama kweli na ushahidi unaoonyesha kwamba mimi nilimtishia kuua, anaweza kwenda kusema hapo kwenye vyombo vya sheria. Lakini la pili, juzi nilikuwa safari Dodoma, naona kwa vyombo vya habari anasema kwamba ndani ya siku 3 baada ya mimi kumtishia walikuja majambazi wakapotea njia. Sasa mimi pengine mngemuuliza hizi taarifa za kwamba wale majambazi walipotea njia, aliambiwa na majambazi wenyewe au aliambiwa na majirani zake kwamba bwana, sisi tulikuwa tunaenda kwa fulani lakini tumepotea njia na ametutuma fulani? Ni vizuri akaweka vizuri hilo, kwa sababu sisi ni viongozi, tusiwe tukaleta tuhuma ambazo hazina mashiko wala ushahidi na tukaleta taharuki kwa wananchi, vitu ambavyo si sahihi. Mimi siamini kwamba jambazi anaweza kapotea njia. Kwa nini usiamini kwamba huyo jambazi alikwenda kwenda kwa huyo huyo alikokwenda? Wewe unakuwa una maarufu gani wa kufuata na jambazi na sio jirani yako? Kwa sababu jambazi anakwenda kwenda pale popote. Kwa hiyo mimi nadhani angeliweka vizuri hilo. Mimi ni kama nimemtumia majambazi na wakapotea nyumba. Aliyemwambia kwamba sisi bwana, maana lazima atakuwa majambazi wenyewe ama jirani. Kwamba bwana, majambazi walikuja kwangu, lakini baada ya kuwa tumeongea nao wamesema kwamba walikuwa wanakuja kwako, ama majambazi wenyewe wamesema. Kwa hiyo nadhani kwamba mngeweka vizuri. Lakini kwa nini tumefika hapo, ndugu zangu waandishi wa habari? Mimi nimefanya biashara ya halmashauri ya Mbozi. Mimi ni mzabuni wa jipsa. Tunachukua vitu, wamechukua kwangu mzigo wa milioni 18, madeni ambayo mengine yanaendelea kuhakikiwa yanaendelea, lakini yaliyohakikiwa ni zaidi ya milioni 18 tangu mwezi Juni. Kituo cha afya Ndolezi ambacho nimemsikia pia anajisifu kwamba amekimaliza vizuri, amechukua kwangu mzigo wa milioni 6. Hizi document ndugu zangu, mtaiona hiyo LPO hii. Hii ni document ambazo zina, kuna moja hii hapa na moja hii hapa, zote hizi. Na kwa kadiri ya ununuzi na kwa kadiri ya taratibu za ununuzi, nadhani pengine hata mkurugenzi mwenyewe hilo hajalielewa. Unapokuwa umetoa LPO, local purchasing order, maana yake nini? Maana yake requisition imesainiwa na mkurugenzi, quotation imefanyika, then LPO inakwenda kuandikwa kwenye mtandao. Na mimi ninazo document hizi ndugu zangu waandishi wa habari, hizi hapa, ukijumlisha hizi ziko mbili na vifaa vilivyochukua hivi ni milioni 6,182,000 tangu mwezi Juni 2020 mpaka leo nadai hela.
Utafutaji wa hivyo vifaa.
Sawa. Sasa mimi hizi hela ningewezaje kufika kwa mkuu wa mkoa kudai vitu hewa? Haiwezekani. Wamekuja kwenye shule ya imeandikwa hapa Kisimani. LPO hii ni halmashauri ya wilaya. Milioni 12 wamechukua naona. Na kwa faida, ndugu zangu waandishi wa habari, mimi kazi yangu ni ujenzi. Mkurugenzi wa maendeleo ya Mbozi aseme vifaa vya maji vilivyofungwa kwenye nyumba ya Mlo Alinunua kwa nani? La kwanza. La pili, aseme vifaa vya maji. Yeye kwenye vyombo vya habari anasema simenti. Hapana. Vifaa vya maji viko hapa ndugu zangu. Hivi hapa. LPO hizi. Amechukua pale dukani milioni 6 na kitu. Milioni 5. Hajalipa mpaka leo. Sasa mimi niende kwa mkuu wa mkoa kutafuta haki, na mkuu wa mkoa mmoja wajibu wake ni kujaribu kutafuta haki za wananchi wake zinapopotea. Kwa hiyo mimi ndugu zangu waandishi wa habari nasema hivi kwamba huyu mama anatafuta defensive mechanism ya kushindwa kulipa haki yangu. Lakini nachoshukuru kwamba serikali imepokea dokumenti zangu, inafanyia kazi, inajaribu kuthibitisha kwamba mzigo ulikwenda na wako kwenye hatua mbalimbali za kuona kwamba haki yangu inatendeka. Mimi ninapokwenda kumuua mkurugenzi ili nipate nini? Kwa sababu mkurugenzi mimi hata ahame leo, deni langu lipo, awepo asiwepo, mimi kama document ninazo nalipwa tu. Juhudi za kutumia gharama tena kumtaka kumuua mkurugenzi, hizo juhudi zinatoka wapi? Kwa ajili nipate nini? Mimi naweza nikasema tu kwamba kwa kifupi nitaka niweke vizuri hilo, maanake watu wanaweza kashindwa kuelewa mkweli ni nani. Document hizi ziko hapa, LPO za serikali, DN kwa maana ya kwamba David Noti, maofisa waliochukua, naweza nikawapa na namba zao za simu ziko hapa. Hawa maofisa waliokuja kuchukua, yuko Emmanuel Masele DT, yupo Ibrahim afisa ugavi. Mnaweza mkawahoji. Na ndugu zangu, kama haitoshi, zile kamati ambazo zinapokea vifaa vya ujenzi mnaweza mkaenda mkaangalia tarehe hiyo vitu vile vilitoka wapi na viliingia vikajenga nyumba, kwa sababu haiwezekani mkurugenzi ambaye ndo accounting officer akajenga nyumba ikaisha, anawathibitishia watu kwamba amemaliza kazi nzuri, lakini sisi wananchi huku mioyo yetu inavuja damu, tumepoteza hela zetu. Kwa mimi nachoomba ni kwamba hakuna mahali popote anatumia neno mwenyekiti wa chama. Nadhani ni wanasiasa wanajaribu, wako nyuma yake kutaka kunichafua, na mimi nawafahamu bahati nzuri, na mimi natumia nafasi hii kwamba sio utaratibu mzuri. Kuna viongozi wa Chama cha Mapinduzi wapo, sitaki kuwataja, wanahusika na jambo hili. Kuna waheshimiwa wabunge wanahusika na jambo hili. Mimi siwezi kuamini kwamba kamati yote ya madiwani 19 juzi anasema wamemwazimia. Wamemwazimia kwa sababu mimi ndio ninashawishi wamwazimie kwa sababu namdai pesa. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi ni basi nitakuwa na nguvu ya kiasi gani nishawishi wabunge na wabunge wale madiwani. Ndugu zangu waandishi wa habari, ukisoma mle clip zao wanadai zaidi ya milioni 200 na kitu, na hoja zao hazina uhusiano kabisa na jambo langu, lakini nadai milioni 18. Hata milioni 18 na milioni 200 wapi na wapi? Hakuna mahali ambapo zinaingiliana. Mimi nadhani kama kiongozi wa serikali ambaye ameaminiwa ajaribu kujibu hoja ambazo zinamhusu bila kuchanganya na jambo jingine. Kwa sababu mimi kama mwandishi wa habari nadhani mlikuwa pale, hakuna mahali mimi nilitajwa. Sasa mimi haiwezi kunizuia kudai haki zangu eti kwa sababu mimi mwenyekiti wa, hakuna mahali ambapo imeandikwa kwamba mwenyekiti wa chama mkoa atadhulumiwa. Hakuna mahali namna hiyo. Na mimi sidai tenda hapa, sitaki tenda. Walikuja kuchukua mali yangu, na kama walijua mimi ni mwenyekiti wa mkoa, walikujaje kukopa? Maana mimi hata ningekuwa na hospitali, hata ningekuwa na hospitali wa serikali mimi namtibu. Sasa hii hospitali ya mimi mwenyekiti wa mkoa, mtu afe asitibiwe, hakuna sheria ya namna hiyo, na mimi si bado ninapopote. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo waandishi wa habari nataka kuweka sawa, kwamba RC amekuwa akimshinikiza anilipe hewa. Nadhani alikuwa anashinikiza RC baada kwa amejiridhisha kwamba kuna madai halali.
Okay.
Tuna namna zote kama nilivyokuambia, mikataba yote sio tu ya manunuzi. Ni kwamba mikataba kuna namna ambapo unaweza ukapata msaada wa mazungumzo. Mimi nakudai na au namdai bwana, tunakaa. Jamani bwana mdai. Wanawasikiliza. Na ndio maana sasa nilihangaika mimi. Nimemuona yeye mwenyewe mara mbili ofisini kumtaka anisaidie kulipa kwa sababu hali ilikuwa mbaya. Tumechukua vitu vya watu, aligoma. Nikaenda kwa afisa elimu wa mkoa angalau yeye kwa sababu anahusika na zile shule. Kote ilikuwa ni kuhangaika. Lakini ninachokisema ni kwamba baada ya siku 28 mimi kupita chini ya sheria namba 100 ya mwaka 2013, nataka kuanza kulipwa riba ya rate ya benki.
Tangu pale. Kwa mfano sasa hivi kama kweli itathibitika mimi nadai, nina uwezo wa kuidai halmashauri ya Mbozi riba ya asilimia kadhaa mpaka siku itakapolipwa. Hizi hapa. Hizi za halmashauri hizi. Hii document inatoka kwenye mtandao. Na sasa hivi mambo haya yako wazi tu. Yaani kama kuna mchunguzi anakwenda nana anaziita tarehe hii anaikuta hii. Na kama nilivyokuambia, sifa ya LPO kutoka, maana kuna requisition imesainiwa, kuna ushindanishi, kuna quotation imefanyika, then LPO ni amri ya mwisho kabisa kwamba vitu vikanunuliwa. Kwa hiyo document zipo, na hata akitaka yeye mwenyewe hii leo hii aenda kazi akaziite, watampa, zipo. Na kama nilivyokuambia, point nyingine ya muhimu sana, vifaa vya maji alivyojengea shule hiyo anayosifu kwamba imemaliza na wanafunzi wameingia kwa wakati, aende akaulize nondo zilinunuliwa kwa nani milimita 16, awaambie tu nyinyi, kwa sababu sina document zake pale, ataita bwana, nondo za milimita 16 tulinunua kwa fulani, wire mesh ziko hapa, alinunua kwangu, wamekopa hawajalipa, ndugu yangu, na document ninazo hapa, hizi hapa document, na wamesign maofisa ambao wako authorized kisheria kufanya shughuli za manunuzi. Na ndio maana nasema mnaweza mkawapigia simu, watasema ukweli. Hili jambo liko very transparent, na mshinda kumuelewa kama mkurugenzi anawezaje kuikataa hiyo hoja, then akawa ana tena, yani nime kitu ambacho I'm very sorry kwa sasa hivi nimepoteza mali, lakini pia nashafuliwa. Sawa. Akisema mwenyekiti wa mkoa, kwa nini atumia mwenyekiti atumii mfanyabiashara? Ni kwa sababu ya siasa. Siasa. Na viongozi wako nyuma yake wanamshinikiza afanye hivyo, lakini itakiwa ajitegemee mawazo. Kwa sababu mimi sidhani kwamba kuna ningeweza kwenda kwa mkuu wa mkoa kwenda kudai haki na mkuu wa mkoa aanze kukazana kwamba nilipo hewa. Hivi jamani, kwa kweli kwa sababu gani? Hakuna sababu kabisa. Ya mtu yeyote ukifikiri, hata mimi nataka nipuuze, lakini naona hapana, sio vizuri sana. Ni vizuri na mimi nikaeleza upande wangu. Maadui zangu najua wataendelea, lakini wa kweli pia wabaki kwenye mstari kwamba mzee MKOLA nisingeweza. Mimi nisingeweza bwana mzee. Mimi na halmashauri ziko 5. Naishi nao wakurugenzi vizuri, watafuteni wapigieni. Naishi vizuri na wakuu wa wilaya, naishi vizuri na mkuu wa mkoa, naishi vizuri na viongozi wangu. Hakuna mahali mimi nimemsumbua kiongozi yote wa serikali aseme kwamba mzee mimi nataka 100,000, nina matatizo. Sijawahi. Nini niende kufanya utapeli wa milioni 12? Mimi ndo nasimamia serikali hapa. Kwa hiyo kama nitapeli, natapeli milioni 12. Hii ni haki yangu ambayo lazima nilipwe. Na naomba tu kwamba serikali ipo na moja ya misingi yetu sisi ni haki, waendelee kusimamia haki. Lakini nasikitika kwamba huyu mama nia yake hiyo ya kwamba mimi namtishia kumuua sio ya kweli, waipuuze sana. Watu wengi wanajua mimi kama nilivyosema, wanajua tabia yangu. Mimi sijawahi kuhusisha mambo ya kishenzi kishenzi kama hayo, sijawahi. Kwa hiyo nafikiri mtu anayekuchafua huwezi kumzuia, lakini unaweza kumzuia kwa kusema ukweli ili watu wenye uwezo wa kupima ukweli waje kupima ukweli.